Mambo vipi Mr. Mshana?
Ah, salama kabisa Mr. RodLine.
I say karibu sana.
Nashukuru sana kwa kuwa hapa. Najua ni muda mrefu tumepiga tu story behind the cameras kwamba tutafanya lini kipindi cha tech hivi tuongelee tech sisi kama vijana, tuone ni wapi tunakwama, wapi tunafanya vizuri. Kwa hiyo hii it's a good platform kuanza sisi kama vijana kuzungumza.
Yeah, of course, yeah. Kwa sababu sasa hivi kila kitu kinategemea tech. Yaani kwenye business na jinsi tunavyo transform Tanzania, tunahamia kwenye teknolojia.
Kweli kabisa. Teknolojia.
Na the good thing watu wanakipokea, wanapokea vizuri. Sasa hivi vipi huko masuala ya social media zinaendaje?
Social media kiukweli, watu wanajitahidi, wafanyabiashara wameamka, na kikubwa zaidi tunachoshukuru ni kwamba wateja nao wanaanza kupata uelewa, sababu mwanzo ulikuwa scammers walikuwa ni wengi, kwa hiyo watu walikuwa kumwamini mtu ambaye anafanya biashara mtandaoni ilikuwa ni mtihani, lakini the way siku tunavyoenda, uelewa wa watu unakuwa, wateja wanakuwa na uelewa, wanajua kwamba huyu mtu anauza online, naweza nikalipia nikaletewa nikafanywa delivery. Kwa hiyo progress ni nzuri, japo kuna challenges za hapa na pale, lakini progress ni nzuri.
Yeah, of course hii yani watu wameongezeka wengi wa kutengeneza maudhui kuhusiana na vitu mbalimbali vinavyohusiana na teknolojia. Kwa hiyo pia hiyo nadhani inasaidia kuwapa uelewa watu kufahamu kwamba kama ana idea ya kitu anataka nini, hata kama ni kwenye biashara yake anahitaji kuuza mtandaoni, anakuwa shajua kwamba anataka nini kulingana na videos ambazo anaziona kwa content creators mbalimbali ambazo wanapost online.
Lakini pia tumeona kuna changamoto kubwa pia ya wateja, kwa maana wafanyabiashara ambao sisi tunaita ni wateja pamoja na wateja wao. Kwanza wafanyabiashara hawaamini kwenye management za social media zao. Yaani mtu anaamini kwamba nikishakuwa na biashara, nikiwa na akaunti yangu ya Instagram naweza nikafanya kila kitu mimi mwenyewe, of which is not true for long run. Yani yes.
Yeah. Unajua kwa sasa hivi yani tuseme biashara imehamia mtandaoni. Yaani sasa hivi asilimia kubwa ya watu kabla hajanunua kitu anaingia Instagram, anaingia Google, anaangalia, je, hiki kitu ninachokipenda kinaonekana vipi na kikoje? Kwa unachokizungumzia kwamba wafanyabiashara hawaamini kwenye hiyo, nadhani kuna baadhi vitu vingi sana wanaviacha nyuma kwenye ukuaji wa biashara yao.
Yani ni kweli, lakini pia changamoto pia nyingine ina kwa sababu sisi unajua wateja wetu purchasing power yao ni very low. Kwa hiyo sasa mfanyabiashara anajua, anawaza kwamba nikimpa mtu anisimamie nimlipe kwa mwezi bado ni struggle kuuza, kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Na watu ambao wanawasimamia wafanyabiashara, kwa sababu mfanyabiashara yeye success kwenye mtandao anapima kwenye kuuza tu, which is not true kwamba wewe mafanikio yako ya mtandaoni sio kuuza peke yake, kwa sababu unahitaji kukuza engagement, unahitaji kuwa na community, unahitaji kuwa na watu ambao utawauzia bidhaa yote ambayo wewe unaweza kuuza, lakini hiyo inatengenezwa na good management ya social media yako.
Yeah, unachozungumzia nadhani ni sahihi kwa sababu brand haiwezi kutengenezwa kwa siku moja.
Ni kweli, yeah, of course.
Yaani kama hata mimi nishakutana na baadhi ya watu anataka atengeneze labda Instagram account auze bidhaa, lakini anaposti labda kwa wiki hii ya kwanza anaposti bidhaa labda 10, 20,
Wiki ya kwanza anakuwa na moto.
anategemea kwamba watu waje wanunue. Kumbe kuna ile ya mtu ku create awareness. Ukiona brand sehemu fulani unajua hao wanatoa nini au wanafanya nini, au nina idea ya kitu unajua inabidi nitembelee sehemu fulani nitapata majibu sahihi.
Na moja kati ya vitu ambavyo mimi nawashauri wateja, social media hatutaki kutengeneza followers. Social media we supposed to create au kutengeneza community. Watu ambao they think they belong to us au they belong to us, kwa maana ya kwamba kama wewe ni mtaalamu wa website, yani kuna watu ambao unaamini wanakufuatilia wewe kwa sababu wanakuamini wewe ni mtaalamu wa website. Kwa hiyo hiyo ni community yako. Kwa hiyo wakiwa na maswali wata engage, wakiona kitu umekipenda umekizungumzia wata engage, kuliko kwamba unakuwa na mtu ana followers labda 120,000 lakini ana likes 3, ana likes 2, hana comment kabisa. Kwa hiyo anakuja kutafuta mtaalamu, mimi nakosea wapi? Mwambia changamoto ni kwamba tulitarget kwenda kutengeneza followers, kumbe tulitakuwa tutengeneze a community. Na nawapaga mifano, kuna watu wengi sana ambao wanafanya vizuri social media. Mtu kama Nifa ni mtu ambaye she has a community, yani sio tu followers, kwamba wewe mwenyewe kiasi kwamba ukienda kumwattack anatuma watu ambao wako wamemfuatilia yeye kwenye mtandao wa kijamii waje kukuattack wewe back.
Okay. Yeah.
Kwa You see the power of community. Leo atafanya biashara hii, kesho atafanya biashara hii, kesho kutwa atafanya biashara ile, lakini hiyo yote inatokana na the good management ya social media. There's a lot of things watu inabidi wafahamu, na pamoja kwamba kama unataka kukuza sustainable personal brand, kufanya mwenyewe ni kitu ambacho itakugharimu muda mrefu na a lot of expenses.
Sasa kuna kitu ambacho niliona kwenye mtandao wa LinkedIn, kuna topic ambayo ilikuwa na flow pale. Nikasema anyways, siku tukionana nitakuuliza uniambie inakuwaje. Ukitembelea baadhi ya mitandao, akaunti za Instagram au Facebook, kuna watu wa aina mbili. Kuna wale ambao wanaposti bidhaa zao kwa kuzibrand, labda wametumia Photoshop, wametumia graphics tools, wamebrand. Lakini ukitembelea biashara zao in real life unakuta haziendani na ile kitu ambacho umekiona Instagram. Kuna wale wengine ambao wanauza bidhaa, kama anauza kiatu, anakipiga kiatu picha hivyo hivyo, na ukienda dukani unakuta hivyo hivyo bila branding. Sasa utofauti wa akaunti za aina mbili hizo inakuwaje?
Sasa uzuri wa kutengeneza maudhui social media, kuna vitu vingi vinafanya, kwa sababu kwanza ni market yenyewe, watu wanaperceive vipi hicho unachokifanya, sababu tukubali au tukatae kwamba hizi market zinatofautiana. Sisi wengi tunajifunza kwa market ya nje, wenzetu wanauza through website. Kwa hiyo mtu ana display the product, then unaenda unaiangalia unaikuta ni the same, lakini kwetu unakuta tunanunua bidhaa China, tunategemea picha zile zile za China kufanyia biashara. Au bidhaa inakuja huku mfanyabiashara hana simu nzuri ya kupiga picha, au akiambiwa amkodishe photographer kupiga picha nzuri inakuwa ni mtihani. Lakini wafanyabiashara sasa hivi wamepiga hatua, sababu wengi wanatumia smartphone nzuri ambazo zinachukua picha kali. Wengi wanajitahidi kuwa na akikiposti kitu ndo kinavyoonekana, sababu wamegundua mteja ukishaanza kumdanganya kwa kumuuzia kitu ambacho ni tofauti na ulichokiposti harudi tena. Kwa hiyo akajikuta wanapoteza watu wa namna hiyo. Na siku hizi ni ulimwengu ni open, ukimuuzia mtu atakuja kucomment, kwa hiyo atakuharibia pia kwa wengine ambao hawajafanya biashara nao. Kwa hiyo sasa wafanya biashara wanajitahidi sana kwa kuposti content. Changamoto tu ndo tunayopata. Kasema hata ningepata fursa nitakuuliza kwamba changamoto kubwa sisi tunawafanyia management wafanyabiashara sana sana wanauza labda kwa kupigiwa simu ama kwa wateja kuwatafuta WhatsApp. Tofauti na wenzetu. Wenzetu wao wanauza through website. Anaona tangazo, anaenda kwenye link, anaenda analipia, then anafanyiwa deliveries. Sasa nikawa nawaza changamoto ni nyie watu wa website, kwa labda kwamba mnachaji sana website kutengeneza, ama ni wateja they are not willing to transform kutoka kwenye kuuzia kwenye WhatsApp zetu kwenda kuuza kwenye website. Sababu unakuta umerusha tangazo, umemrushia mteja tangazo, anapata labda comment 800, comment 1000, anakwambia hawa watu wote wanauliza tu, hamna mnunuaji. Yes, sasa tunapata hiyo changamoto kwamba mtu unapata comment nyingi, unapata message nyingi, uanze kumjibu mteja mmoja mmoja. Kwa sababu tungekuwa tunauza through website ingekuwa ni easy. Sasa nataka kujua kwenye upande wa website ni changamoto gani ambazo nyie mnaziface kiasi ya kwamba wafanyabiashara wanashindwa ku afford?
Kitu ambacho kipo kwanza, watu ambacho wafanyabiashara inabidi wafahamu ni kwamba ukija kwenye swala la kuuza online, inabidi uwe na combination ya platforms tofauti tofauti ambazo zitakusaidia ukiziunganisha kwa pamoja uweze kupata matokeo ambayo unayapata, lakini pia ukiwa unafanya kazi smart bila kujiumiza, lakini pia bila kumtesa mteja wako. Umeona? Kama hii mitandao au hizi platforms ambazo tunatumia kurun matangazo kama Facebook, Instagram pamoja na Google, okay? The way wamezitengeneza, wametoa priority kubwa kwa watu wanaotumia website. Kwa sababu kwenye website ukirun tangazo kupitia kwenye website kuna options nyingi utazipata kwa ajili ya kufikia wateja wengi ukitumia website tofauti na unavyo run matangazo kawaida. Lakini sasa changamoto inakuja kwamba wafanyabiashara unakuta hana elimu ya website ni nini. Hawaamini kwenye kutumia website.
Sasa hapo hapo. Sasa hiyo ni nyinyi watu wa website, ni kwamba hamfanyi matangazo enough, wafanyabiashara wajue kuna kitu kama hicho kina exist, Ama ni wao wenyewe hawaseek information? Kwa sababu kama umeshajua hiyo ni the gap kwamba watu hawana knowledge hii, sasa nyie wataalamu wa website mnafanyaje ili, maana unaweza kuta they are willing to pay, kumbe hawana the right information.
Hii changamoto kweli ipo.
Ndio.
Na tunajitahidi sana kufikia wafanyabiashara wengi kwa kutumia videos. Kwa hiyo tunatengeneza content kupitia mitandao mbalimbali kuwaonyesha kwamba website ni nini, faida za kutumia website na jinsi ya kutumia website na jinsi ya kupata website ukiwa hapa Tanzania. Kwa sababu sana sana tuna target watu ambao wapo Tanzania hapa. Tudili kwanza na soko letu, alafu baadaye tuje tudili na soko la nje, kwa sababu asilimia kubwa pia ya soko la nje wanafahamu kutumia websites. Kwa hiyo sisi hapa naona ndo bado tupo nyuma kidogo. Umeona? Kwa hiyo sasa tunajitahidi, nadhani pia RodLine kama sisi tumeanza kutengeneza content kwa kuanzia mwaka kama 2020 mpaka sasa hivi. Na mpaka sasa hivi tumefikia website kama 200 hivi. Umeona? Na asilimia kubwa watu wengi wamefahamu kupitia mitandao kama YouTube, Instagram pamoja na Facebook. Umeona?
Na kwenye hiyo hao watu kama 200 ambao wamefanya nao kazi, mwitikio ukoje? Ni kwamba wote website zina run sasa hivi ama hazirun tena? Na changamoto ni nini, labda kama zilikuwa zinaacha kufanya kazi, changamoto huwa ni nini after mtu anapotengeneza website?
Changamoto ambayo ni kubwa sana ni kufeli kwa biashara mama, niseme hivi. Yaani ile biashara ambayo mtu alitengenezea website ina fail. Kuna kuta mtu hana suppliers. Kama ana supply mzigo hana tena. Kwa ina maana obviously hana kitu cha kuuza. Kwa hiyo na website ina shut down. Lakini kitu kingine ni nature ya products au bidhaa watu wanazouza. Yaani kuna bidhaa fulani hivi ziko vizuri kuuza online. Kuna bidhaa fulani hivi hazipo vizuri kuuza online. Kwa utajikuta wateja ambao unawatarget hawanunui online kwa sababu hiyo bidhaa sio nzuri kwa kuuzia online. Kwa hiyo unajikuta pia hiyo website ina shut down. Lakini wengine wapo vizuri, wanafanya vizuri, it has been 3 years, wanauza vizuri sana.
Moja kati ya maswali nakutana nao pia kwa wateja wengi ni changamoto ya payment gateways. Tanzania tumekuwa na changamoto hiyo kubwa sana, kutokana na kwamba tunaangalia huko tunavyonunua bidhaa ama service kwa nchi za wenzetu, sana sana wanatumia mitandao mikubwa miwili, tuseme website kubwa mbili ambazo wanatumia Stripe pamoja na PayPal.
Ndio.
Lakini hizi kwetu hazipatikani. PayPal nafikiri tuna receive tu, hatuwezi, tunatuma tu, hatu receive. Kwa hiyo na sasa changamoto ni nini? Na kama kuna payment gateways za Tanzania zinakwama wapi kufacilitate hili ambalo ni fursa sasa, kwa sababu kwa PayPal ni kampuni kubwa, Stripe ni kampuni kubwa, lakini kila mtu ambaye unamkuta amefanya kidogo kwenye website akwambia bana, mimi shida ni kwamba nina website lakini watu wanalipia kwa lipa namba, bado mtu akilipa anitafute WhatsApp ndo ni approve ndo nini. Kwa hiyo inakuwa kama ni back and forth, back and forth, mteja anaona kama anakerekwa. Tofauti na wenzetu, mtu akilipia imekuja, imemrudishia risiti, anafanyiwa delivery.
Okay, sasa kwa upande wa hizo payments, kwanza nichukue tu kwanza nipende kushukuru kwanza payment gateways ambazo tunazo hapa Tanzania kwa sasa hivi. Baadhi zikiwepo Selcom, Azam Pay, zikiwepo Flutterwave, kwa sababu kutengeneza system ya payment ni budget kubwa sana.
Flutterwave.
Yaani kutengeneza mfumo ambao utakuwa na uwezo wa kulipa na kupokea hela online ni kubwa sana. Lakini pia mwitikio wa wateja wanaofanya transaction online haukuwepo. Kwa hiyo inakuwa pia changamoto kutengeneza hiyo, una spend budget kubwa kuleta payment gateway Tanzania ambayo haina wateja. Kwa hiyo ina maana kampuni itapata loss obviously. Lakini kwa sasa hivi at least watu wameanza kuja, watu wanatengeneza software, wanatengeneza mobile applications, wanatengeneza website, wana expect ku collect money online. Kwa hiyo pia na hizi kampuni pia zimekuja. Okay, umeona zimekuja. Lakini ikija swala la hizi international hizo websites za payments ambazo umezungumzia kama wewe, hiyo nadhani ni swala la nchi. Labda serikali yetu iingilie kati itusaidie kama kupata Stripe, access ya Stripe, access ya PayPal. Kwa sababu kuna kipindi fulani hivi nilishapiga simu hadi customer service, nikauliza kwamba kwa nini hamtoi huduma hizo hapa nchini Tanzania? Wakawa wanatuambia, kwa wamesema kwamba sheria za fedha za nchi yetu haziendani vizuri
Haziendani na wenzao.
Yeah. Kwa hiyo Tunashukuru tu kwa mifumo ya malipo ambayo ipo Tanzania sasa hivi, lakini pia tutaomba serikali itusaidie kutupa access ya hizo mitandao ya international, kwa sababu ikija nadhani tutapanua wigo mpana wa kufanya biashara online.
Kwa sababu lengo tu sio kupata payment gateways za ndani, lengo pia ni kupata hizo za international, ili pia na sisi tuanze kufanya dropshipping. Nadhani ni topic ambayo tumediscuss sana mimi na wewe, kwa sababu tunapata watu wengi ambao wanapenda sana kufanya dropshipping, ambao kwa Bongo yani ni kipengele, yani kuna vitu vingi, obstacles ni nyingi. Utakuja kwenye payment gateways, utakuja kwenye ma VPN, kwa hiyo kuna obstacle ni nyingi mpaka kufikia lengo. Kwa hiyo nadhani serikali ikitia nguvu, tuwe na za local, which is very, very good, lakini pia na hizi tuwe za international, ili sasa tusiishie tu kuwauzia Watanzania wenzetu, tuanze kuuzia pia na watu ambao wako kwenye masoko mengine huko nje, na wale watatuamini zaidi wakiona tunatumia mifumo yao ya malipo. Kwa hiyo inakuwa inatengeneza trust zaidi.
Yes, kwa sababu soko la nje hakuna mitandao ya payments hapa Tanzania wanajitahidi, na kama Selcom, Azam wameshaweka.
Kuna ile inaitwa DPO. Nilishawahi kujaribu kutengeneza DPO, something like that.
Hata DPO wameshatoa access ya mtu kulipa hata kwa kadi, Mastercard, Visa card, lakini unakuta wateja wa nje hawaamini hiyo mifumo ya huku.
Wanajua sana PayPal, unajua kama Stripe.
Kwa hiyo ya. Kwa hiyo ina maana ukiuza kwa kutumia hizi payments za hapa, sawa, inaweza ika collect, lakini asilimia kubwa ya wateja walioko nje wanakuwa hawaamini hizi payment gateways za huku.
Na moja ya challenge nilikutana nao maana nilikuwa nauza kozi nje, nilikuwa natumia Flutterwave. So mteja wakati wa kulipa akaona ina Nigeria, kwa hiyo akahisi kama ni scammer kutokana na Nigeria watu wengi ni wapigaji. Kwa hiyo ilinikata sana.
Yeah, hiyo yeah, vitu vinakuwa vinachanganya namna hiyo, lakini so far so good, tunaendelea vizuri, tunaendelea vizuri. Tulipokuwa 2 years back mpaka sasa hivi mambo yana change.
Gharama za kutengeneza website, mbona kama wateja wengi wanalalamika gharama ni kubwa sana? What happened mpaka gharama inakuwa kubwa kiasi hicho ambacho wateja wenyewe wanashindwa kuafford? Kwa sababu lazima tukubali kwamba purchasing power yetu ndani ni ndogo, kwa sababu wafanyabiashara wanaweza kawa willing to pay, lakini wanakuwa wanawaza nitainvest hii hela, alafu wateja hawana huu uelewa wa kununua through website. Kwa mtu anaona kwa hii ni hela nyingi nitalipia, alafu website ikae tu. Nini kinatokea mpaka website inakuwa ni gharama sana kwa wenyewe kutengeneza?
Sasa watu ambacho pia hawajagundua au hawajafahamu ni kwamba website na zenyewe hazikui siku moja. Hauwezi kutengeneza website sasa hivi eti baada ya wiki 2 au miezi 3 ikawa live. Ukiamua kutengeneza website, tengeneza website for long term purpose. Yaani ufikirie 3 years mbele, umeona? Sio sasa unatengeneza kwa miezi 2 mbele ijayo inakuwa haipo, haiwezekani, umeona? Lakini pia web nani, gharama sio kubwa sana, inategemea pia na aina ya website ambayo tunaitengeneza au industry ya website ambayo tunaitengenezea. Lakini pia itakuja tutaangalia pia na mteja ambaye tunamtengenezea, sababu kuna wateja wengine utakuta hawezi kurun website, kwa hiyo itabidi na sisi tuwe tunatoa ushirikiano ya wa management, umeona ya.
Una run on behalf, okay.
Kwa sasa hivyo vitu inabidi umwambie mteja mwanzoni, ndio maana sometimes unaona kama gharama ni kubwa, lakini gharama sio kubwa.
Kwa hiyo roughly, yani website ya kawaida ya mtu ambaye ana kipato cha kawaida, mfanyabiashara anaanza biashara, anataka kuuza through website, kiasi bei ya kawaida ni shilingi ngapi?
Roughly pricing ni kuanzia 700,000.
700,000, okay.
700,000, 700,000 alafu na kuendelea hapo, sababu
Hiyo inakuwa na management, unamanajia mtu labda for how long au inakuwaje?
hiyo waga tunatoa ripoti kila mwezi. Tunatoa ripoti kila mwezi, lakini pia packages zinakuwa zinatofautiana.
Okay.
Kwa hiyo mteja yeye atachagua. Kuna wengine wanataka weekly, kuna wengine anataka hadi daily report. Umeona? Kuna wengine akipata changamoto anytime 24/7 anakupigia simu.
Okay.
Kwa pia hata hiyo ipo kwamba tuhakikishe kila kitu kiko poa. Kwa hiyo itategemea na mteja amechukua plan gani. Of course sasa hivi mitandao imesaidia. Kuna mwingine anakuja ameshaangalia tutorials YouTube nini, kwa hiyo yes.
Ameshapata idea, okay. Anajua nini atakuwa kufanya.
Kwa yeye unamtengenezea, the rest anakuwa anafanya kwa kushirikiana naye bega kwa bega.
Kuna pointi hapo umeongelea kwamba wafanyabiashara wanatakiwa wafanye vitu kwa kuangalia miaka 3 au miaka 2 mbele, sio kufanya kitu kwa kuangalia miezi miwili mitatu. Ni changamoto ambayo pia tunakutana nayo sisi kama social media managers, kumanage hizi content za watu kwa kukuza personal brand zao. Mteja anataka kwamba umtengenezee video tatu aanze kuuza effective immediately.
Unamwambia uzuri wa social media ni kwamba haisahau. Yaani ukisha post content haisahau.
Yeah.
Kuna video unaweza ukatengeneza leo mwezi wa 8, lakini ikaja ikakuingizia wewe hela nyingi sana mwakani mwezi wa 4.
Na mimi inanikuta sana hiyo.
Yes, na uzuri tunawaelezaga wateja at least kwa kuanzia uanze kunidai matokeo baada ya sisi kutengeneza at least content 100.
Yeah.
Kwamba mtu akiingia kwenye page anaona kuna progress au watu kuna mahali wanataka kuachieve.
Au watu wapo hai.
Then yes, anajenga ile trust na hiyo brand ambayo mnataka. Sio wafanyabiashara wanataka kutafuta yeye changamoto yake, bana mimi siuzi. Ambia kuna vitu viwili social media, sio kila wakati tunauza. Tutakuwa tutengeneze brand, tutakuwa to give it value, watu waone what are we worth for, then watu waanze kutulipa. Kwa sababu kwenye kutengeneza personal brand unafanya biashara zaidi ya moja. Leo wewe ni kinyozi, sio?
Yeah, kweli. Yeah.
Lakini sasa tukitaka kuscale ukinyozi, auishi wewe kupata tu wateja wa kuwanyoa. Kuna watu wengi wanataka kuwa kama wewe kinyozi.
Yeah, kweli. Yeah.
Kwa hiyo lazima tuandae online classes za kufundisha watu jinsi ya kunyoa, au tufanye physical classes za kuwafundisha watu jinsi ya kunyoa.
Yeah.
Lakini wale tunawapataje? Ni kwa sisi kutengeneza value, wao waamini kwamba tunachokifanya kwanza kinalipa, kwa sababu ndo mindset ya watu wanaotaka kufanya hizi biashara. Kwanza kinalipa, lakini pili, wewe ni mtaalamu ambao ni sahihi kwa wewe kuwafundisha.
Yeah.
Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo tunajaribu kuwaambia sana wafanyabiashara waondoe hizo mindset ya kutengeneza content kwa ajili ya kuuza. Ukiingia kwenye page ya mfanyabiashara unakuta ni kama duka, ni kama duka la mangi.
Yes. Kuna nyingine ziko zinachangamka yani.
Yani ni posti, ni posti, hakuna sehemu amejiposti yeye mwenyewe au anazungumzia faida na hasara ya bidhaa fulani. Kwa hiyo ni changamoto.
Kuna kitu kimoja waga kinanichanganya of course. Naomba ukitolee ufafanuzi. Kuna watu pia wanaposti mara mbili Instagram. Kuna wale ambao wanaposti haweki bei ya bidhaa, alafu kuna mwingine anaposti anaweka bei ya bidhaa.
Okay. Okay.
Yule ambaye haweki bei ya bidhaa anataka mpaka umtafute, umpigie simu, umuulize bidhaa. Tofauti yao wawili kwenye uuzaji ikoje?
Sasa njia zote zina faida.
Eh,
Zina faida na hasara yake. Ambaye aposti aeki bei ya bidhaa ameterms kwamba watu wamtafute WhatsApp ama wampigie simu.
eh.
Kwa lengo gani? Ana recruit wateja, anawaleta karibu sana kwenye WhatsApp status yake, kwamba huyu akinipigia simu najua na uhitaji, nitamsave na yeye atanisave, atakuwa anaona status.
Mm, mm,
Nitapata wateja ambao nitakuwa nimeweka kwenye podcast, nitakuwa nawatumia message. Lakini huyu ambaye anaweka bidhaa, anaweka bei moja kwa moja kwenye bidhaa yake alopost, anapata mteja ambaye yuko willing kupay kwa sababu ameshaona mpaka bidhaa.
mm,
Yaani ukiweka hii bana, hii jinsi ni 17,000, kwa hiyo atakaye kutafuta ni willing kupay ile 17,000, labda kwamba nipunguzie.
mm.
Kwa hiyo unampata ni mteja wa moja kwa moja ambaye anataka kununua, sio yule ambaye anataka kujua bei ili ajipange. Unampata yule wa moja kwa moja ambaye anataka kununua. Kwa hiyo zote zina faida, lakini nategemea sasa ni pia ni nature gani ya biashara unafanya. Wengine hawaweki price kutokana na kwamba kuna zile mteja analipia kutokana na the willingness to pay.
Ah, okay. Okay, yeah, sure.
Kitu kinauzwa 50,000 lakini wewe umekuja na kwambia 150,000. Kwa hiyo yes, kwa hiyo kuna watu wana take advantage ya hizo situations kulingana na nature ya biashara unafanya.
Mm,
Lakini huwa tunawashauri wateja, inategemea huko katika stage gani ya biashara.
mm, mm,
Kuna watu ambao wana wateja wengi sana kwenye WhatsApp zao, wana namba nyingi sana za wateja.
mm.
Huwezi kuplay hizo games za kutaka watu wakupigie ili uwaambie bei, sababu utashindwa kuwahudumia.
Yeah, sure, yeah.
Kwa hiyo wale wanawekaga bana, ukipiga simu bei ni 10,000.
Yeah, kweli.
Sasa wengine huku siku hizi wako very smart. Sijibu message za mtu ambaye sio muamala, kwa sababu bidhaa nimeshaielezea sifa zake na kila kitu, nimeshakupa na bei. Kwa hiyo kama unataka lipia, tuma muamala ndo tuzungumze from that.
Mm. Ndio tuongee.
Kwa hiyo nategemea pia wewe uko katika stage gani ya biashara uliopo. Yes.
Okay. Ah, nadhani hiyo ndio ilikuwa inanichanganya sana. Nilikuwa naona watu wana comment sana pale wanajibizana.
Yes, lakini pia ni changamoto kubwa pia. Unaona kwa mfano nyie website.
Mm.
Wewe kwa nini uweke umwambie mtu website inatengeneza 700,000? Kwa sababu pengine labda kila website ina matakwa yake.
Yeah, sure.
Yes, kila kutokana na nature ya biashara.
Eh.
Kuna mwingine anahitaji uwe unafanya upload za kutosha zaidi ya terabyte 1 una upload videos.
Mm.
Sasa huwezi kumcharge kwa sababu utabidi utumie mabando, utumie nini.
Mm.
Huwezi kumcharge the same na yule mtu ambaye anakuletea website ana picha tu 300, 400.
Yeah, kweli kweli.
Tofauti. Kwa hiyo inategemea na nature ya biashara na pia uko kwenye stage gani na unataka kuachieve nini kwenye hicho kipindi.
Okay. Sasa nakushukuru sana Mr. Mshana.
Mimi nakushukuru sana.
Nadhani itabidi tuandae kipindi kingine tuzungumzie dropshipping kwa sababu watazamaji wamekuwa wakiulizia sana hicho kitu.
Dropshipping ni kitu ambacho mimi binafsi kimenitesa almost for mwaka mmoja, lakini namshukuru Mungu sasa hivi nimeshaanza kufanya.
Yeah.
Kwa hiyo naona impact sana.
Yeah, kwa hiyo watu wapo wengi wanasubiri wafahamu hivyo.
Yes. Na sasa changamoto pia ni are they willing to pay?
I say, acha comment yako in the description. Are you willing to pay?
Yes.
Anyway, kama mtu anaona its value kwa sababu watu wameshapitia kwenye mitandao mbalimbali, wameona how it is na wenzetu wanafanyaje na advantages za hiyo. Kwa hiyo nadhani they will pay.
Kiukweli yes, kuna mambo mengi kwenye dropshipping.